Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na POSHYQUEEN. Hapa bwana walikuwa sijui akizungumza nini hapa, lakini mahaba ni kemkem baina yao, mahaba ni tere baina yao, mahaba ni safi baina yao. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Harmonize hajajitenga bwana, kama ambavyo Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamejitenga. Harmonize pamoja na Posh wao hawajajitenga sana kivile, naonekana tu wameacha kufanya mapenzi, lakini ukaribu wao uko pale pale, unaona bwana, lakini ndo hivyo tu, hawazini. Sasa huyu hapa kaja akasema kwamba astaghfirullah, na Ramadhani hii jamani, mfungo uishe tu walai. Unaona bwana. Huyu hapa nadhani amehisi kwamba hawa watu ni kama hawajaheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Harmonize ni Muislam, POSHYQUEEN ni Mkristo, lakini Harmonize ameshindwa kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani na anakuwa karibu na mwanamke wake ambaye ni POSHYQUEEN. So huyu hapa anasema astaghfirullah, na Ramadhani hii jamani, mfungo uishe tu walai. Huyu akaja akasema hakuna msanii yuko na dini. Anasema kwamba all around the world, kwamba hakuna msanii ako na dini dunia yote, wasanii ni watu wa shetani. Anasema kwamba mambo wanapitia ni mengi sana ya kishetani. Unaona bwana. So anasema kwamba kwa sababu mambo ambayo wanayapitia ni mengi sana na yamekaa kishetani. So anasema hakuna msanii ako na dini duniani kote, mambo anayoyapitia yamejawa na ushetani. Huyu akaja akasema kwamba kabisa brother. Huyu akaja akasema hasa huyu mbwa anakera kweli kweli Harmonize. Hey, jamani. Eti hasa huyu mbwa anakera kweli kweli Harmonize. Kwa sasa kwamba ila wanaume bwana ni dhaifu sana jamani. Anasema kwamba Kenzie ni Kakristo kamemalizana na mfungo wao wa Kwaresima juzi. Ndugu yangu sasa du, yeye ameshindwa kabisa kuvumilia na kumaliza mfungo wake. So huyu hapa anasema POSHYQUEEN yeye ni Mkristo na amemalizana na funga yake ya Kwaresima juzi hapo. So anasema kwamba lakini Harmonize ameshindwa kabisa yeye kuvumilia ili mfungo aumalize akiwa salama. Huyu akaja akasema pia kwamba hamna tu hapo hata mwaka jana hakufunga. Kwamba hamna mtu hapo hata mwaka jana hakufunga. So huyu hapa anasema Harmonize hata mwaka jana hakuweza kufunga. So manake haishangazi kuona hata mwaka huu pia hajafunga vile vile. Naona bwana. So by the way mimi mwaka jana sikumbuki kuhusiana na Harmonize. Ndio kipindi kile alikuwa na Kajala Masanja I think. So sikumbuki kama alifunga au hakufunga. Huyu akaja akasema kwamba mtoto wa mtu tupendane hivi jamani, atokee mtoto wa mtu tupendane hivi jamani. So manake huyu hapa anaomba atokee mtoto wa mtu wapendane kweli kweli, kama ambavyo POSHYQUEEN anapendana na Harmonize Konde Boy Mjeshi mpaka bwana anaona kweli dunia yote ni yake. So huyu hapa anasema tokee bwana mtoto wa mtu wapendane kweli kweli kama ambavyo Harmonize anapendana kweli kweli na mwanadada POSHYQUEEN. Okay, atapata tu. By the way, niko kwenye akaunti yake hapa namuona yuko vizuri kweli kweli, mashallah. So atapata. Bwana. Huyu akaja akasema kwamba hivi Harmonize kweli amefunga, mbona ananisikitisha sana? So watu wanajiuliza kwamba Harmonize amefunga kweli au la hasha. Mbona anasikitika sana? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akamjibu huyu aliyesema kwamba atokee mtoto wa mtu tupendane kama Harmonize anavyopendana na Posh. Huyu akaja akasema shida wewe ni muongo, naweza kukupa moyo na muda kumbe wewe utataka pesa. Wanaona bwana. So huyu hapa anasema shida ya huyu anajiita Nick ni anajiita Nick N Q N I Q U E Nick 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 ni anasema kwamba shida yake ni muongo. Anaweza huyu akampa moyo na muda, lakini kumbe huyu hapa yeye yuko after money.
Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba huyu sasa saizi yake yule alikuwa bibi yake, mtoto ana mazito huyu. Anasema kwamba huyu sasa saizi yake yule alikuwa bibi yake, mtoto ana mazito huyu. Manake huyu anamzungumzia Kajala Masanja kwamba bwana Kajala ndo size kabisa kwamba Kajala hakuwa size ya Harmonize, bali Poshyqueen ndo size kabisa ya Harmonize. Kwa sasa kwamba Konde ameanza kunikela ni nini sasa? Anasema kwamba anabadilisha hivi jamani. Yakaja akasema kwamba kwani hiyo sio kwani anasema kwamba kwani huyo sio Poshyqueen. So huyu hapa amehisi kwamba labda Harmonize bwana yuko na mwanamke mwingine tofauti na Poshyqueen. So hapa anasema kwani huyo sio Poshyqueen mpaka aanze kukukera kivipi? Huyu akaja akasema kapendeza by the way. Harmonize kapendeza by the way. Yeah, of course leo kavaa fulani hivi safi kabisa. Huyu akaja akasema very smart, kapendeza sana Harmonize. Huyu akaja akasema amependeza sana Konde, jinsi ambavyo alivaa. Huyu akaja akasema kwamba it's impossible. Anasema kwamba I'm a millionaire and I don't know what to do with my money. Jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba sema wameendana sana hawa. Huyu akaja akasema kama hawajafunga wao. Huyu akaja akasema kwamba shahara Rajabu, kwa sababu kwamba duka. Asa pia kwamba mimi jamani nishamisi mwanamke wangu. Huyu akaja akasema astaghfirullah. Huyu akaja akasema mtihani kabisa huu. Huyu akaja akasema huyu hajafunga huyo. Huyu akaja akasema watu wanashinda njaa. Watu wanashinda njaa. So manake watu wanakuwa wanahisi kabisa bwana Harmonize hajafunga bali anashinda njaa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Asa maybe muda kwamba maybe muda unahisi, asijua maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba anasema kila mtu na mtuwe. Yakaja akasema hizo nyimbo na Ramadhani wapi na wapi? Kwa sababu kwamba Kajala Masanja bibi, umeona watu walivyoendana huku, sio wewe bibi. Yakaja akasema ili penzi limepoza kweli kweli. Okay.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.